Mbona unanishangaza sana?
Wewe na baba si mlienda kwa mganga?
Sasa wewe umejuaje? Sawa, nilikuja nyumbani kumpitia baba yako. Nikamwambia, nikamuomba twende sehemu ambayo aliniambia twende. Sasa wewe umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Kuna nguvu ya Mungu ambayo imo ndani yangu. Kwa binadamu anachokifanya nayaona. Ba mdogo, hebu sema kweli. Hivi jogo wako sapandi mtungi?
Yaani unazidi kunichanganya kabisa yani. Yaani haya masuala yote umeyajuaje? Ndiyo kweli, mimi sio mzima. Sasa umejuaje wewe?
Baba, ngoja nikusaidie. Hii ndio itakao kusaidia.
Ah, kifimbo hiki ndo nipone. Yaani wakati mganga mwenye akili zake timamu ameshindwa kuniponyesha. Hiki hapa. Hebu acha masiara bana. Siwezi nikapona kwa kifimbo hiki bana.
Sasa
Haya, jaribu tuone sasa kama kinaweza kanitibu hiki.
ba mdogo, rudi nyuma kidogo. Ba mdogo, hiki kijiji kina mambo ya ajabu sana. Unatakiwa ujichunge. Na mpenzi wako mpya ameshaanza kuingiliwa. Wewe unatakiwa utoke kwa muda na huyo mpenzi wako.
Nimekuelewa mwanangu, ila sasa mbona ghafla afu sijajipanga chochote? Unajua hii safari itanigharimu vitu vingi sana. Kwa afu pia natoka na mtu, sio peke yangu. Haraka haraka hivi kweli nitaweza kweli mwanangu?
Uende usiende, hiyo ni juu yako. Kitakacho kutokea mimi siwezi kukusaidia tena. Na hili jambo usimwambie baba.
Sawa, nimekuelewa. Maana mpaka sasa hivi umenisaidia mengi sana. Nimezunguka sehemu nyingi sana wameshindwa, ila wewe umenisaidia. Basi mimi nitafanya nifanavyo ili mradi tu nitoke kijiji hiki. Asante sana mwanangu, umenisaidia sana.
Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu.
Ndio vipi mwanangu?
Freshi.
Kama kawaida.
Nyama mwanangu.
Vipi?
Freshi zinaenda tu taratibu.
Nasonga.
Yeah.
Nielekeze mwanangu, mara siku hizi simu yangu okoti umepoa sana mwanangu. Kuna shida?
Simu yangu mwanangu nimeporwa na wajanja, si unajua?
Sasa wewe unapoaje simu wakati wewe mwenyewe mjanja 45 kabisa, mtaa wote wanatujua simu akontafu, unapoaje simu?
Mimi ni 45 kweli, ila 46 wapo ambao wamefanya wamenizidi moja, wamenipora. Kwa sielewi mwanangu. Hapa nawaza natafuta jinsi ambayo nitapata simu nyingine.
Sawa, sikia mwanangu. Tutaenda kupiga michongo nini, hiyo simu itapatikana, wewe usiwaze mwanangu.
Baridi mwanangu.
Poa, lakini mambo mengine safi.
Yapo fresh, yanaenda.
Poa na naelewa.
Nini tena mwanangu? Shida nini?
Mwanangu, huwezi amini, toka jana ile tumbo linanisumbua, huwezi amini mwanangu. Jana
Kwani umetumiwa dawa?
Habari zetu.
Sawa.
salama vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Kwema?
Jamani, kuna mtu ambaye ana simu hapa niazime mara moja.
Simu ipo mwana.
Okay. Naomba nimniazime basi. Ina salio?
Ni salio lipo, unaweza kutumia hata mwaka mzima.
Naomba nisaidie ndugu yangu. Hello Kaniboy. Mambo vipi? Mwanangu, jana uliponiacha pale saloni ndugu yangu, si umeme ukakata? Umeme ulikata, umekuja kurudi saa 7 ya usiku. Kwa hiyo asubuhi kuna sehemu nilipoamkia Nimefanya mambo yangu, nimerudi nyumbani, saa hizi ndo nimetoka sasa. Wapi? Nimetoka saloni kunyolewa. Najua shemeji yako akiniona atafurahi sana. Wala nimependeza, nimekuwa handsome boy. Basi poa, saa hizi uko wapi? Umeondoka? Mama bakule bakule basorongo basorongo bakule mama basorongo basorongo bakule mama basorongo mama bakule goge basorongo mama bakule basorongo.
Mganga, kaa mbali na familia yangu.
Wewe unasema hivyo kama nani? Wewe dogo, mbona unajitaka kujifanya mkubwa wewe? Dogo mimi ndio dogo unaona hiki kitu dogo, mimi nakukatakata na kukaanga. Wewe ni mtoto mdogo sana, unaingia kilingeni bila hodi. Wewe dogo umefunzwa na wazazi.
Ah, Kaniboi. Yaani jana tulikuwa wote, ndio huwezi kuniambia kwamba una safari ndugu yangu unaondoka bila hata kuniaga mshikaji wangu. Dharura gani ambayo inaweza ikafanya usimwage ndugu yako? Basi poa, hamna noma. Ila mnikumbuke bwana, maana nyie mkienda kwenye miji ya watu mnasahau kama kijijini mmeacha watu. Hii simu bwana nimeazima kwa dogo fulani hivi. Unaitwa nani dogo?
Max.
Dogo Nax. Ah. Basi poa, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na namba yake. Ah, kalikuwa kana kuchotea maji. Basi poa, hamna noma. Haya poa.
Uniwezi mimi.
Sasa nakuonya, kaa mbali na familia yangu. Kama unataka fimbo au kama unataka ugomvi, mimi nitakupatia.
Nitakuvinyanga vinyanga wewe.
Kama unataka vita na mimi, utaianzisha. Si unataka fimbo?
Uniwezi. Nakwambia uniwezi.
Fimbo hii hapa.
Fimbo naweza nikachukua, na mimi sikuogopi, nachukua fimbo. Leta hapa.
Nashukuru sana.
Poa, hamna shida.
Haya poa.
Brother, samahani kwanza. Mkeo tunaona anatoka huko hai na mabegi, afu kama na wasiwasi anaondoka huko. Kwani wewe mkeo umemfukuza?
Mke wangu mimi?
Mke wako ndio.
Eti
Yakapita hapa afu tukadhani sisi wewe ndio umemfukuza. Tunakushangaa umetoka huku unasema sijui ukimkuta atafurahi jinsi ulivyosheviwa wakati amepita hapa na mabegi. Na amepita hapa.
Hii njia?
Kapita hapa.
Wewe acha kunitania bwana.
Dogo kumbe umezamilia. Dogo umezamilia. Dogo mimi napigwa shoti kizembe kizembe. Utaona. Nitapambana na wewe.
Sasa nakuonya.
Uwezo ukanionya wewe mtoto mdogo.
Kaa mbali na familia yangu.
Naendelea kuifuatilia familia yako hadi nifanikishe lengo langu. Bana udogo anaonekana kuwa mtata, inabidi nijipange. Udogo unaonekana kuwa mtata, inabidi niongeze volume. Acha nizalilisha mtoto mdogo huyo.
Ah, mwanangu.
Kwangu ni majanga, kwangu ni majanga, haya maisha magumu yataisha lini? Kwangu ni majanga, kwangu ni majanga, haya maisha magumu yataisha lini? Mke wangu ndani hatuelewani, kisa haya maisha magumu. Nikimwangalia mtoto wangu Sadiki, moyo unauma.
Kwangu ni majanga, kwangu ni majanga, haya maisha magumu yataisha lini? Kwangu ni majanga, kwangu ni majanga, haya maisha magumu yataisha lini? Ah. Nabaki najiuliza kipi kilofanya uondoke, mke wangu, mke wangu. Najiuliza uko wapi, maana nimekuja mpaka kwenu. Wamesema hujafika, najiuliza uko wapi? Sawa, maisha ni magumu, sina mbele wala nyuma, nipo tu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kama nilikukosea, tafadhali naomba unisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu, mke wangu, yale yalipita. Kama nilikukosea, tafadhali naomba unisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu, mke wangu, njoo njoo tuishi pamoja.
Hodi.
Karibu. Shem.
Vipi Shem?
Safi. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Hebu niambie, hivi dada yako amefika hapa?
Hajafika.
Nyumbani hayupo na amebeba kila kitu.
Hayupo nyumbani? Ulimpiga?
Mimi sijawahi kumpiga mke wangu toka namuoa, kwa sababu nampenda sana.
Sasa kama hujampiga, ametokaje nyumbani?
Yaani nimetoka nilikokuwa nimeenda, narudi nyumbani simkuti, na nguo zake zote amebeba.
Fanya juu chini, dada yetu apatikane, na asipopatikana tutaonana wabaya Shem.
Haya po. Kwa hayupo kabisa?
Hayupo serious.
Huku kwetu usije kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa wachawi watakuloga. Karne ya sasa so wazee, hata vijana wapo wanawanga, wanawanga, wanawanga.
Wilipo, mbona ghafla kupita hapa?
Samani baba mkwe. Nimetoka nyumbani kwako.
Sasa ndio tumekutania hapa. Lakini japo umetoka shamba, sisi wana nasema kwamba umwami musega humusanze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo samani sana. Nimeenda nyumbani kwangu, nimekuta mke wangu hayupo. Kwa baba mkwe, unaweza kuwa unajua taarifa zake?
Mimi sijui taarifa zake. Sijui taarifa zake kabisa. Kwani imekuwaje?
Asubuhi tumeagana tu vizuri, kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Wakati narudi nikakutana na watu wakaniambia kwamba wamemwona na mabegi ameondoka. Kuja kwenda nyumbani pale nikakuta barua inasema kwamba nisimtafute na wala hahitaji tena kuwa na mimi. Kiukweli amenichoka. Sasa kiukweli mimi nashindwa kujua nifanyeje baba mkwe. Naomba unisaidie.
Ndio. Nimeita ghafla kwa sababu kuna kikao cha dharura ndio maana nimewaita. Mkuu kaenda Kongo kuongeza nguvu ili tupate fimbo kwa haraka. Na hii siri tunajua sisi wenyewe, wala kumwaga mume wake wala nani. Naelewana?
Ndio.
Pia najua mnaelewa, mkuu akitoka madaraka yote ananiachia mimi.
Max.
Naam.
Mbona umeregea regea kama vile unaumwa? Shida nini?
Sinione hivi kinyonge sana. No. Malaria hii imenigusa kabisa. Yaani hali yangu, yani kiuno chote hichi, sitaboliti zote hizi kama vile zimekonkoloka. Ndijerewa.
Wewe jiangalie.
Sijawaita hapa kwa ajili ya malumbano. Tunaelewana?
Ndio.
Katika siku mbili tatu hizi mmekosana?
Hapana, sijagombana naye.
Hamjakosana? Sasa nikushauri kijana wangu, wewe nenda kwa mashahidi wa ndoa. Kumbuka wakati mimi nakupa ndoa kulikuwa na mashahidi upande wa muoaji na muolewaji. Nenda uwaambie hilo jambo, watakachokushauri kitakuwa ndicho hicho. Sasa mimi nimetoka shamba, mimi na mke wako wapi na wapi. Kwa ushauri wangu ni huo, kama mzee wako na kushauri, nenda kawatafute mashahidi wahadithie jambo hilo, watakalo kuambia fuata hilo.
Sasa afadhali baba mkwe angalau hata angekuwepo tukajua kilichosababisha aende ni nini. Sasa nitatoka hapa niende kwa walii wa ndoa, nitakuwa namshtakia nani? Eh? Na mimi na wasiwasi hata nyumbani kwako atakuwa hajafika.
Sio kwamba hudhani kama nyumbani hayupo. Jibu ni kwamba hayupo. Sio kudhani, jibu hayupo. Badala yake ndio nimekushauri nenda kule. Na kama ni hoja kumtafuta sasa, ndivyo vyombo vya dola vinaweza vikamtafuta vikampata. Lakini kwa busara zangu na hekima zangu nadhani nenda kwa mashahidi wa ndoa, tawaambia jambo hilo, mtakaa vizuri, mtanishirikisha baada ya kumpata ushauri kwa wale mashahidi wa ndoa. Ndio utaratibu wetu wa dini ya Kiislamu unavyotoa maelekezo.
Sasa mimi nafanyaje baba mkwe?
Nachokushauri nicho sasa, mimi najua nimetoka shamba, kama unavyoona nimetoka shamba nyumbani, kwamba hayupo, kubali kwamba hayupo, na kwa sababu umeshapita nyumbani umekuta hayupo. Sasa nikushauri ni hicho tu kwamba nenda kwa mashahidi wa ndoa kwa mujibu wa sheria, lakini kama unataka kumtafuta kwa nguvu, basi nenda kwenye vyombo vya dola.
Basi baba mkwe,
asante.
Haya,
itakayotokea tutajulishana. Karibu.
Haya.
Mkuu kaenda Kongo kwa ajili ya kuongeza nguvu, tupate fimbo kwa haraka, ili sasa tuaminike na mkuu, nataka tujitume, akute fimbo tumesha ileta kilingeni. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa basi, Esther, hiyo kazi utaifanya wewe.
Sawa, mimi nitafanya hiyo kazi, maana naona kama vile ni kazi ndogo kwangu, wala msiwe na wasiwasi.
Ushamalizana na yule mjinga mwenzako?
Hapana Willipo, bado baba ya Lois anaendelea kukaza, ila huwa namuona mara nyingi akiwa na baba Sadiki. Angalia wasije kutegua mtego wetu.
Sasa nimekuelewa. Kukaondoka, mimi ndo nimebaki kama mkuu. Sasa basi, kama mmejua mimi ni mtu wa mishangazi. Leo usiku kikao cha usiku sitakuwepo, ndio maana nimewaita mchana. Naenda kujilamba kwa Mama P leo.
Na jinsi ulivyokuja kwenye kikao kama vile sikuelewelewi, au ndo maandalizi yenyewe? Wewe jiangalie,
Mshirika, kuna mshangazi nilipita barabarani akajichanganya, kwa hiyo nilikuwa nampelekea moto kidogo, nikajisahau nikaja naye nguo.
au sio? Subiria mkuu akija, utaona, namuelezea yote.
Huku kwetu usije kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa wachawi watakuloga. Karne ya sasa so wazee, hata vijana wapo wanawanga, wanawanga, wanawanga.
Wanangu mimi kuna dem kanizingua, yani kaleta zile zisheni sio. Mimi nimemtongoza, mwisho wa siku dem kanizarau, afu anadharau namba chafu 45.
Au vipi? Kwa hiyo demu anatokea wapi?
Huyo demu anatokea mitaa fulani ya juu hapo wanangu.
Kule majengo.
Majengo huku. Sasa mimi ninachotaka mimi na nyie tukamfanyizie ili ajue si 45. Kwa hivyo hata dharau mimi nikaongea na dogo Ibu nikamwambia kama vipi fai tukamzingue huyo demu, lakini dogo Ibu dakika za mwisho kaita pigo za kimama. Kwa hiyo mimi na nyie hapo itakuwa tutoke hapa tukamsaki huyo demu, kwa sababu nyie ndio naona mnafaa kwenye kazi. Kama vipi huyo demu mtoto hapa hivi tukamchafue huko huko alipo, au nyie mnasemaje?
Kwani demu anaitwa nani?
Huyo demu anaitwa Happiness. Kwani kati yenu kuna ile mfahamu?
Mwanangu namjua huyo.
Ah, sikale ka demu kafupi kafupi keusi keusi. Alafu nimekaona wakiwa na Sadiki. Hao ndio kenyewe.
Itakuwa ndio huyo, si ndio hivyo?
Sikeusi keusi, kafupi kafupi.
Mweusi afu mfupi mfupi.
Basi ndio kenyewe tukafuate kama vipi?
Ndio huyo huyo, tuondoke.
Fresh tuseme sasa.
Huko huko tuondoke wana.
Tembee.
Happiness. Hivi kwa hiyo kwa mfano 885 kugawanya kwa 20 alafu uzidishe mara 10 inabaki 840.
Ah, we Sadiki wewe. Ile hesabu umeipigaje? Mbona njia imeenda tofauti na mimi?
Wewe unaona wewe imeenda hivi.
Aya, acha nikuelekeze moja kwa moja. Gawanya.
Oh, wewe usisema 45. Sasa mimi naenda kukuletea 45 wenzio ili wakupelekee moto. Na wewe usisema unataka demu. Sasa mademu ndio hao hapo nimekuletea. Wewe ishi nao.
Jamani, kwani kuna nini?
Watu tumekufuata wewe, unajifanya muuni kama sisi. Tena 45.
Umenifuata mimi?
Unatuzalilisha sisi wanaume. Sasa tunataka tukupelekee moto hadi uchanganyikiwe.
Oh, mbona mnamkawiza?
Nimwachane rafiki yangu. Kuna nini kwani?
Kwani wewe dogo,